Naomba mjipigie makofi kwa kazi kubwa mnayofanya. Shule ya Kubiterere ikifunguliwa, sehemu kubwa ya nguvu kuanzia wazo, michango, ardhi ni ya wananchi. Sawa? Kwa sisi tunaunga mkono. Na bahati nzuri ambako tumefikia ni pazuri sana. Tumekubaliana kwamba kwa kuwa madarasa manne yapo na tunadaiwa tu jengo hapa la utawala, na ile milioni 5 ambayo niliahidi milioni 10, juzi nimeongeza 5 kwenye msiba, si mliambiwa eh? Kwa zile milioni 5 zipo tayari. Sawa? Kama hazijaingia kuanzia Jumatatu, maana zinaingia kwenye akaunti hapa, sio? Zile fedha maana yake mimi ushauri wangu diwani, kwa kuwa wananchi hao wamefanya kazi kubwa, hatuwezi kuendelea tena kuwasubirisha. Ile fedha milioni 5 ije paua jengo hichi kipande hiki. Si vipo vile? Tuanze na hiki kipande. Sawa? Lakini tumekubaliana kwamba Jumatatu tunakutana mwenyekiti wa chama na katibu wake, alafu na mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa halmashauri, afisa mipango, mhasibu wa halmashauri, mwenyekiti wa kamati ya madiwani ya kudumu ya huduma za kijamii na mkurugenzi. Kama kuna fedha ipo mahali popote pale, ihamishwe iletwe hapa, tukamishe hili jengo. Hata kama tutapaua, tuweke milango na madirisha, tukaweka floor. Haya mengine watu zamani walikuwa wanasema chini ya miti, si ndio? Mnakumbuka? Hapa tayari, hapa sio chini ya miti, ni kwenye jengo. Tukishapaua hawatakuwa na jua, hawatakuwa na mvua, milango itakuwepo na madirisha, floor itakuwepo, tuanze shule. Tumeelewana? Kwa hiyo tunaifanya Jumatatu, tumekubali bwana wape tuifanyie kazi hiyo. Naendelea kuwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo imefanya kwenye eneo hili. Sisi tunaendelea kuunga mkono, sawa? Na shule wakishaanza, mzigo kwa wananchi utapungua. Kwa sababu fedha itakuwa inakuja direct. Mama Samia ametusaidia sana Mheshimiwa Rais kwamba ameondoa ada. Sawa? Na viti hapa tuna madawati yatakuja. Na anaendelea kuajiri walimu watakuwepo. Lengo ni kwamba vijana wetu au watoto wetu wapate elimu katika eneo karibu. Haya mengine ya maabara tutaendelea kuifanyia kazi. Nyumba ukishahamia, spidi ya ujenzi inaongezeka. Si ndio? Kama hujahamia unajisahau. Tuanze kwanza kusomesha watoto hapa, hayo mengine yataenda taratibu. Lakini nahakikisha kwamba nguvu zenu zimetutia moyo sana mimi na mheshimiwa diwani. Kwa sababu nyewe wenyewe umechangia.